Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatatu ya tarehe 30 mwezi wa 12 2024 katika oktava ya kuzaliwa Bwana, juma la kwanza mwaka C mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la waraka wa Yohane sura ya 2 aya 12 hadi ya 17 na Injili ya Luka sura ya 2 aya 36 hadi 40. Karibuni tusikilize Injili. Siku ile palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu siku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Tafakari. Wazo kuu: furaha ya kweli inapatikana kwa Mungu. Ndugu zangu, tumekwisha adhimisha fumbo la kuzaliwa Mwokozi. Tumepokea kwa imani kuu upendo wa neema ya Mungu. Mungu aliyefunuliwa kwetu kwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni Mungu Baba anayewapenda watu na kuwapatia neema zake, yaani wokovu bila mastahili yetu, kwa njia ya kanisa na ndani ya kanisa ambalo mwasisi wake ni Yesu Kristo. Mungu ambaye aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16. Ndugu zangu, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatufunulia upendo na neema ya Mungu. Ni zawadi ambayo tunaipata bila mastahili yetu, lakini Mungu anatupa hiyo zawadi kutokana na wema wake. Upendo na neema ya Mungu zinapatikana kwa njia ya kanisa, kwani zinakuja kwa watu kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya mara kuzaliwa mara ya pili na kuwa mwana wa Mungu kwa neema. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 3 na ya 5. Somo la kwanza linatupatia ujumbe wenye nguvu juu ya maana ya kweli ya Krismasi na jinsi tunavyopaswa kuishi maisha yetu kwa kuzingatia kuzaliwa kwa Kristo. Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatuweka katika uhusiano mpya na Mungu. Mungu ni Baba ambaye moyo wake u wazi na mikono yake inanyoshwa kwa upendo. Anaonyesha ni kwa jinsi gani Mungu alivyo na upendo wa ajabu kwetu sisi wanadamu. Ndugu zangu, ili tuweze kufurahia upendo wa Mungu Baba, tunapaswa kuachana na mambo ya ulimwengu na tamaa zake. Ikiwa mtu yeyote anapenda mambo ya ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake. Tukumbatie roho ya kweli ya Krismasi na tuishi maisha yetu kulingana na mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu, tunakumbushwa kwamba ulimwengu na raha zake zitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Yohane anatukumbusha kutafuta ufalme wa mbinguni na kuachana na mambo ya kidunia ambayo yanatutenga na upendo wa Kristo. Badala yake anatuhimiza kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho na kwa akili zetu zote, na kumpenda mwenzako kama nafsi yako. Hii ndiyo njia ya kweli ya uzima wa milele. Ndugu zangu, katika Injili tunakutana na Nabii Ana ambaye anatambua mtoto mchanga kama Masihi aliyesubiriwa kwa muda mrefu. Imani yake haikuwa ya wasiwasi ya kujitolea kwake kwa Mungu, mfano wa kuigwa kwetu sisi kama Wakristo kuwa na imani thabiti na kuonyesha kwa maneno na matendo yetu na kumtumikia Mungu kwa moyo wote. Ana alitumia muda wake mwingi hekaluni akiomba na kumwabudu Mungu. Alipomwona mtoto Yesu, mara moja alimtambua na kuanza kumsifu kwa kusema juu yake kwa wote ambao walikuwa wanatafuta ukombozi wa Yerusalemu. Wapendwa, tunapaswa kuwa watu wa sala na kumpa Mungu nafasi ya kwanza kupita vitu vyote. Tujiulize, mimi na wewe, tunapata muda gani wa kusali? Je, tunampa Mungu nafasi ya kwanza kupita mambo yetu yote tunayoyafanya? Ndugu zangu, Simeoni na Ana wanatufundisha siri kuu ya furaha ya kweli inapatikana kwa Mungu. Wapo watu ambao wamekata tamaa katika maisha, hawajui ni wapi watapata faraja yao ya kweli. Simeoni na Ana wanatupatia jibu kwamba furaha ya kweli inapatikana kwa kumwabudu Mungu, kusali na kufunga. Furaha ya kweli inapatikana kwa kutoupenda ulimwengu, kama anavyosema Yohani, usiupende ulimwengu wala chochote cha ulimwengu. Mtu anayeupenda ulimwengu anajitenga na upendo wa Kristo na kweli haimo ndani yake. Vitu vyote vya ulimwengu, tamaa mbaya za mwili, majivuno, kiburi, wivu, masengenyo, uchoyo na kadhalika, vyote hivyo vyatoka kwa Baba, havitoki kwa Baba bali kwa ulimwengu. Rejea waraka wa kwanza Yohane sura ya 2 aya ya 15 hadi ya 16. Tunapoendelea na sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, tujitahidi kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kuachana na mambo ya ulimwengu. Tuvae utu mpya kwa kutenda matendo mema yanayompendeza Mungu na kuachana na matendo mabaya yanayotutenga na upendo wa Kristo. Tuige mfano wa Ana kwa kumtafuta Mungu kila wakati na kushiriki habari njema za Kristo kwa kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali katika maisha. Kwa kufanya hivyo, Kristo atakuwa amezaliwa ndani ya mioyo yetu na kudhihirisha kwa imani na matendo yetu mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri PASCHAL KARAN NKHANGAA kutoka Jimbo Katoliki Singida, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.